Kwa hiyo kwenye kitabu hiki nimeonyesha kwamba ni namna gani mtu anaweza kawa sahihi kwenye mahusiano ambayo anayo. Diga, nimekumbuka kitu kimoja natamani niweze kuzungumza.
Yeah. Mm, eh.
Baada ya kuandika kitabu changu hiki, nimekutana na watu mbalimbali ambao walihitaji kusoma kitabu changu, na baada ya kusoma kitabu changu wakataka kunishirikisha vitu vingi vya kimahusiano.
Mm, eh. Yeah. Eh. Yeah. Eh.
Sasa nilikutana, ni kama wiki tatu wiki nne zimepita, nilikutana na bibi mmoja ambaye namuita bibi japo wengi wanamuita bibi kwa sababu yuko kwenye 50 years.
Eh. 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 50 huko. Okay.
Sasa alinipa story ya kwake ambayo nilipenda sana.
Eh. Mm.
Ni kwenye lile eneo la upendo katika kuanzisha mahusiano.
Mm. Mm.
Akaniambia kwamba yeye mume wake walikutana wakiwa shule ya msingi.
Mm.
Wameanza tu ile shule ya msingi wakapendana.
Mm.
Mm.
Tani.
Nyumbani kwa mwenzake wameshafahamiana na nini, lakini wao yani nia yao ilikuwa tu ni kupendana tu, walikuwa wanafurahi kukaa pamoja tu.
Yeah, yeah. Eh. Eh.
Ah, okay.
Ule upendo wa filia
Eh.
Ah.
Yeah.
ndio ulikuwa umewasukuma kuungana.
Yeah. Mm.
Sasa walipomaliza na wakawa wako nyumbani, wakasema sasa yule bibi walikutana naye akasema yeye anataka kusomea awe sister, na yule mwenzake akasema mimi nataka kuwa padri.
Mm. Mm. Aha.
Sasa akasema sasa wewe ukiwa sister wewe manake utaenda huko hatutaonana tena, ukiwa padri utaenda huko hatutaonana tena. Sasa tutapendana vipi?
Mm. Eh.
Wakasema kwani tusifanye mipango tuoane?
Eh.
Sasa tunaoanaje? Nataka kuwa sister na mimi nataka kuwa padri.
Eh.
Mm.
Wakasema bwana, hebu tuachane na hizo habari, sisi tuoane tu.
Eh. Eh.
Sasa baada ya hapo mchakato ukaendelea.
Yeah.
Mhm.
Mchakato ukaendelea mpaka wale watu wakaoana.
Eh.
Sasa kitu kimoja kitu ambacho kilinishangaza ni yale maisha ambayo waliyaishi baada ya kuoana.
Eh.
Mhm.
Mm.
Yule bibi aliniambia bila kunificha.
Mm.
Akasema baada ya kuwa wameoana walikaa siku tatu.
Mm.
Siku tatu walikaa ndani wakiwa wanacheka tu.
Mm.
Wanaangalia, wanatazamana tu wanacheka.
Ah ah.
Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba hawa watu vipi?
Eh.
Mbona wameoana alafu wanaishi tu, yani tukienda tu tunakuta wanacheka, hakuna chochote kinachoendelea.
Eh. Yeah.
Ikilichotokea ikabidi wamchukue yule mwanaume wakampeleka sehemu.
Eh. Eh.
Wakaenda kumnywesha pombe. Hilo sikulipenda sana.
Eh.
Wakamnywesha pombe, wakaongea naye, wakasema bwana, unapoenda leo nenda kafanye 1 2 3.
Aha.
Sisi tunataka tupate vitu.
Eh. Ah, ina maana kulikuwa hakuna interaction yoyote.
Yaani hakuna chochote.
Okay.
Sasa hapo ndo nikaprove ule upendo wa aina ya filia.
Eh.
Kwamba watu wengi huwa wanakosea kwa sababu wanafikiri kwamba kinachotakiwa kuwaunganisha watu kwamba ni ili waweze kwamba sijui nitumie neno gani ambalo litakuwa ni jepesi, lakini inawezekana wasikilizaji wamenielewa.
Mm. Mm. Eh.
Sasa lakini kumbe kuna zaidi ya hapo.
Eh.
Kwa hiyo baada ya kumchukua yule mwanaume wakamfanya hivyo alivyofanya, basi alivyorudi ndo alipofika tu yule mama akashangaa, mbona siku hii, mbona mume wangu kabadilika?
Eh.
Mm.
Kachangamka.
Akamvamia.
Eh.
Baada ya hapo sasa ndo matokeo yakaonekana. Sasa kilichotokea baada ya miaka miwili walitengana.
Eh. Eh. Okay.
Walitengana kwa maana kwamba yule mwanaume alichukuliwa na ndugu zake, wakasema sasa inabidi uende ukatafute mali. Wakampeleka mbali, wakamtoa Moshi wakampeleka Songea.
Aha, wakatafuta fedha. Eh. Eh. Mm.
Ananiambia kwamba alikaa huko kwa muda mrefu sana, hawakuonana, ikapita miaka 30.
Mm.
Hivi tunaongea mwaka huu ndo wamekutana tena baada ya miaka 30.
Ah. Eh. Wamekutana?
Walikutana tena, walionana tena kwa mara nyingine baada ya miaka 30 kuwa imepita.
Eh. Eh.
Lakini sasa unajua upendo wa filia huwa na nguvu sana.
Eh. Eh.
Na watu wengi sana wakianzisha mahusiano kwa upendo huo wanaweza kuwa na mahusiano yenye nguvu sana.
Eh.
Huwezi amini kwamba yule ambaye sasa ni bibi aliamua kukaa vile vile, hakutafuta mtu mwingine
Eh. Eh.
kwa miaka yote 30. Na hivi tunaongea sasa hivi ndio wako kwenye mchakato waweze kurudi tena kwenye mahusiano, kwa sababu bado wanapendana.
Ah. Ah.